Kwa nini wanawake wengi hawapo newsroom? Panapokuwa na changamoto kwenye jamii, changamoto yoyote ambayo wote wanajamii tunapitia, kwa mwanamke inakuwa ni mara mbili zaidi. Binti huyu inawezekana ndio ameanza kuwa mama, kwa ana jukumu la malezi, nani anamwachia mtoto wake, mtoto anaendeleaje. Ukija mazingira ya kazi ya uandishi wa habari, mimi naweza kusema wakati mwingine ni kama kazi ya jeshi, inahitaji uwe imara sana. Lakini pia amelelewa kwenye mfumo dume ambao hana sauti mbele ya jamii yake, wala hawezi kusimama mbele ya jamii hata akahoji. Anakutana na mtu mkubwa, tuseme leo hii hapa ghafla amekutana na waziri, anatakiwa amuulize. Jamii yake haijamkuza kwamba anaweza kuwa na evidence, confidence ya kusimama kuzungumza. Kwa hiyo hii ni changamoto. Kwenye vyombo vyetu vya habari tunahusika na kutengeneza maudhui, na tunapotengeneza maudhui inatakiwa iwe na mitazamo tofauti tofauti, iwe na macho na sauti tofauti tofauti. Sasa unapokuwa na jinsia moja tu kwenye chombo cha habari, unaathiri hiyo mitazamo kuipata. Na hata wakati mwingine inapokuja habari ambayo labda ni ya upande fulani, inapokosa mtazamo wa upande mwingine wa jinsia nyingine, inaathiri. Kwa unaifanya jamii iendelee kubaki katika mtazamo mmoja. Kwa sababu tunasema ni muhimu tuwe na waandishi wa habari wenye uwezo wa kuchambua mambo ndani ya chombo cha habari, wanaume na wanawake. Tunahitaji kuwa na mameneja, kuwa na wahariri wanaume na wanawake, ili tunapokaa kwenye kikao cha asubuhi cha pre-planning, tunapopanga gazeti letu la kesho litafananaje, tunapanga tukiwa na mitazamo yote ya sura zote, upande wa wanawake na wanaume. Kwa hiyo tunakuwa na uwakilishi wa kutosha kwenye ile timu ya editorial inayokwenda kufanya maamuzi. Jioni mnapokutana kwa ajili ya kufanya maamuzi, kuna uwakilishi wote. Kwa hiyo ni muhimu sana.
Ishu kubwa ambayo imejitokeza kwa kipindi cha hivi karibuni ni unyanyasaji wa kijinsia, hasa eneo la kazi. Na sasa hivi kwa mfano tuna mradi wetu wa kuhakikisha usalama wa wanawake wanahabari ndani ya vyombo vya habari. Tunafanya uchechemuzi kuhakikisha kwamba wanawake wanahabari wanajitokeza, wanasema hayo manyanyaso ambayo yako ndani ya habari, kwa sababu uzoefu umeonyesha kwamba wanawake wanahabari wanafanyiwa ukatili ndani ya vyombo vya habari na viongozi wao wakubwa ndani ya vyombo vya habari, lakini wana act kama kila kitu kiko okay wanapofanya kazi zao za kila siku. Kwa hiyo tunawajengea uwezo kutoka nje kuripoti, ili hata wale wengine wanaokuja waliopo waone kumbe inawezekana. Kwa sababu shida yetu Tanzania, pamoja na changamoto za sera, sheria, lakini ipo mifumo ambayo unaweza ukasemea, ipo mifumo au kuna namna ambayo ya kusaidiana, kama dada nani alivyosema pale, ya kusaidiana wenyewe kwa wenyewe mtu anapofanyiwa hivyo vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hivi karibuni TAMWA tumeanza kupokea baadhi ya wanawake ambao wamefanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari na mabosi wao, na tumeweza kuwasaidia kwa kuwafanyia kwanza msaada wa kisaikolojia, kwa sababu ukatili una involve pia masuala ya kuwa affected kisaikolojia. Kwa hiyo tumeweza kuwasaidia, lakini pia kushirikiana na wadau wengine, kwa sababu tunafanya kazi na taasisi zingine za kiserikali kama TAKUKURU na dawati la kijinsia. Tumeweza kushirikiana nao, na hizo baadhi ya kesi zimeweza kufika mbali, na watu ambao wamehusika, ambao wamefanyiwa ukatili kuchukuliwa hatua, na wale waandishi wa habari wanawake wameweza kupata stahiki zao, na kushare na wadau wengine wa habari kwamba inawezekana ukafanyiwa ukatili wa kijinsia ndani ya vyombo vya habari, lakini ukaweza kuchukua hatua na kusaidiwa. Ukatili, vipo vitendo vya ngono, vipo vitendo vya kuomba rushwa, lakini pia yapo manyanyaso ya kazini, kuto kuchukuliwa, kupewa haki zako za msingi wakati unastahili, au kupunguziwa majukumu yako wakati unastahili, hata kama una mkataba unakuruhusu kazi fulani. Kwa hiyo inakuwa anapata madhara kihisia, kimwili, hata ufanisi wa kazi unapungua kwa namna moja au nyingine.